Naam, hii ni TBC, shirika lako la utangazaji la taifa, na mimi ni Marina Hassan Marin. Karibu sana. Na leo mazungumzo yetu ya awali yataanza kuangalia wiki ya utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa ninamkaribisha Profesa Shukrani Manya. Karibu sana hapa studio. Yeah. Kwa nini mmeamua kuja na kitu hiki?
Ninakushukuru sana Marina. Tumeamua kuja na wiki ya utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kufikisha matokeo ya tafiti zetu kwa jamii. Maana wakati mwingi watu wamekuwa wakifanya tafiti, na wanapokuwa wanafanya tafiti, sisi mara nyingi tunaingiza katika machapisho kama matokeo yetu ya kazi, lakini yale machapisho mara nyingi yamekuwa yanasomwa na watu wa kada yetu wenyewe, watu wa vyuo vikuu, watu wa taasisi za utafiti na hivi. Sasa yale machapisho hayaifikii jamii, sio yanayosomwa katika jamii. Kwa hiyo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 2014 tukaja na hili wazo la kwamba hebu tuwe na wiki ya utafiti, wiki ambayo watu wanaonyesha tafiti zao. Kwa hiyo tunakuwa na wiki ambayo watafiti wanaonyesha tafiti zao na jamii kwa ujumla inaalikwa kuja kushiriki. Kwa hiyo ni maonyesho ambapo sasa mtu anaweza akauliza kwa nini hiki, kwa nini hiki, na sasa mtafiti wewe unakuwa na wakati wa kuelezea nini ambacho hasa umefanya, lakini pia ni nini hasa faida ya hiyo tafiti kwa jamii husika.
Sawa sawa. Na katika hili tutegemee kushuhudia kitu gani?
Okay. Wiki hii ya utafiti kwa jinsi ilivyoanza, ilianza kwa namna ya kwamba mwezi wa tatu kwenda wa nne pale mwishoni huwa inafanywa kwa vitivo vyetu, kwa maana kwamba idara husika au koleji husika basi zinafanya kwa ngazi ile ya kitivo au college au idara. Sasa ikishamaliza hapo, tunachukua washindi watatu. Hao wanakuja sasa kufanya maonesho katika ngazi hii ya chuo kikuu sasa, na hii ndiyo mwezi huu wa tano, kuanzia kesho tarehe 25 mpaka tarehe 27 kwa siku tatu, tutakuwa na washindi watatu watatu kutoka kila ngazi ya kitivo ambao watajumuika hapa sasa kuja. Kwa hiyo tutakuwa na kama vikundi 60, makundi tofauti tofauti ya watu 60 ambao wanatoka katika koleji zetu, ambao sasa wanakuja hapa kufanya maonesho kutoka katika koleji zao. Kwa hiyo watu wa uhandisi watakuwepo na shughuli ambazo wanazifanya katika uhandisi. Watu wa tehama watakuwepo, nini watafanya katika tehama. Watu wa sayansi tumizi na sayansi asilia watakuwepo, nini wanafanya huko. Watu wa jiografia watakuwepo, watu wa sayansi bahari Zanzibar watakuwepo, watu wa vyuo vyetu vya elimu Mkwawa pamoja na Dar es Salaam Chang'ombe watakuwepo. Kwa hiyo utagundua kwamba yani ni mchanganyiko maalum unaojumuisha tafiti ambazo zinafanywa katika koleji zetu. Kwa hiyo watu watategemea kuona magrupu tofauti tofauti ya watafiti 60 yatakayokuwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam eneo la Nkrumah kwa ajili ya kuona nini wanafanya katika koleji hizo.
Msimu wa ngapi huu?
Huu ni msimu wake wa pili, maana kama nilivyotangulia kusema, hili wazo lilikuja mwaka 2014, ndipo tukaona kwamba tumekuwa tukifanya tafiti, lakini sasa zinawafikia kina nani kama kweli zinaishia katika haya makabrasha? Nadhani watu watakuwa wamewahi kusikia journals, journal papers, machapisho yanaingia kwenye machapisho ambayo yanatoka kwa muda fulani hivi, au vitabu au kamusi. Lakini sasa ni mpaka atakayechukua kamusi kwa mfano, ni mpaka atakayeamua kuchukua kitabu kwa mfano. Lakini kama si hivyo basi sasa. Kwa hiyo mwaka jana ndipo tukaanza wiki ya kwanza ya utafiti, na kwa hiyo kesho tunavyokwenda kuanza itakuwa ni msimu wetu wa pili kufanya wiki za utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Maonyesho yanafanyika katika taifa ambalo linaorodheshwa miongoni mwa mataifa ambayo Si aghlab sana kuzipa nguvu tafiti.
Ya sasa ndio maana tukadhani kwamba tunahitaji sasa kuwa na msukumo na wazo ambalo linaweza likafikisha hayo mawazo ya watafiti kwa jumuiya. Maana ni kweli kwamba ukiona dunia iliyoendelea, nchi ambazo zimefanya hatua sana, ndio taifa linatumia mawazo ya tafiti ili kuleta suluhisho, kwa sababu utafiti wenyewe lengo ndio hilo kwamba utafiti unafanywa kwa sababu kuna tatizo fulani, alafu kupitia mchakato fulani hivi, uwe ni wa maabara, uwe ni wa kukusanya takwimu kutoka kwa jamii husika, baadaye uweze kusema kwamba hapa nimepata suluhisho hili. Sasa nchi zilizoendelea ni kweli kwamba wao hutumia masuluhisho yatokanayo na tafiti kuweza kufikia maamuzi na hatimaye kupanga mikakati. Sasa tofauti na hao wenzetu, sisi imekuwa kwamba tafiti zinapokuwa zimefanywa zinaishia kwenye makabrasha, zinaishia vyuo vikuu. Watu wa vyuo vikuu unasikia mmoja amepanda ngazi, amekuwa mhadhiri mwandamizi, amekuwa profesa mshiriki, amekuwa profesa, lakini huyu mtu hayo mawazo yake yote yaliyopatikana kutokana na tafiti zote zinavyompa hizi ngazi za kupanda katika mambo ya taaluma zimeifikiaje jamii? Kwa hiyo tukadhani kwamba sisi kama taasisi tuanze na hilo la kwamba hebu tufikishe mawazo yetu kwa jamii kwa namna ya kufanya maonesho. Alafu kama wazo litakuwa na watu wakaona umuhimu, basi tuone kama kweli mawazo haya yanaweza yakatumika sasa katika kufikia maamuzi, huenda na mipango mikakati ya maendeleo ya nchi.
Hebu mweleze Mtanzania vipi utafiti huu unaweza ukawa ni maonesho haya ya tafiti yanaweza yakawa ni dawa ya kuondoa tafiti kutoka kwenye makabrasha na kwenye makabati na kuyapeleka katika vitendo kabisa.
Okay. Ninakushukuru sana. Sasa tufanye kwamba kesho Watanzania kama hivi ambavyo sasa tutawapa mwito kupitia kipindi hiki kwamba utafiti, wiki yetu ya utafiti itakuwa kwa siku hizi tatu, maanake kesho, Alhamisi pamoja na Ijumaa, siku zote tatu ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya utafiti, si ndio? Sasa tukichukulia mifano ya tafiti zitakazo kuwepo, si ndio? Kama mtu amekuja na utafiti wake huenda wa usalama barabarani, maana naelewa hicho kitengo kitakuwepo, road safety, si ndio? Basi huyu mtu atakuwa amefanya utafiti wa kujua kwamba tatizo ni lipi katika usalama barabarani katika nchi yetu ya Tanzania, si ndio? Sasa ni hatua gani ambazo zichukuliwe, maana ataonyesha jinsi alivyokusanya takwimu na jinsi alivyofikia suluhisho. Kwa hiyo sasa haya mawazo yatamsaidia Mtanzania wa kawaida kuona kwamba ni nini kifanyike, ni hatua gani zifanyike. Lakini sasa kwa sababu matokeo ya utafiti hayaishii kutumika na mtu mmoja, maana yake ni kwamba hata wale wanaotengeneza sera nao wajue kwamba ni nini kifanyike, lakini pia sasa na maamuzi yafanyike, mwelekeo wetu uwe upi katika swala kama hili. Kwa utagundua kwamba kwa pamoja mawazo hayo yatakapokuwa yameelezwa, watu wakaona hayo masuluhisho, basi ni wajibu sasa wa kila mtu sasa kuona kwamba mimi sehemu yangu kama mwananchi nitafanya nini kuhusiana na matokeo haya, lakini pia kama taifa ambalo tunatengeneza sera, tuendeje, sera yetu iweje kuhusiana na mambo kama haya. Kwa nadhani hilo hasa ndilo wazo la kwamba yatoke sasa. Tusiishie tu kusema kwamba bwana, sisi katika habari za usalama barabarani tunadhani kwamba hivi ndivyo, si ndio? Lakini mtu asikie, Mtanzania halisi, lakini sio tu Mtanzania ambaye ni mwananchi wa kawaida, na yule mtunga sera naye ajue kumbe haya ndiyo mawazo. Alafu baada ya hapo sasa tupange kama taifa nini tunakwenda kutekeleza.
Mazungumzo yetu ya mapema kabisa asubuhi hii ni kuhusu juma la utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo tafakuri za kitafiti kama 60 hivi zitakuwa katika jukwaa la chuo kikuu kuanzia kesho, wakijaribu kujadiliana. Profesa Mashauri ndio mgeni wangu hapa wa mwanzo kabisa.
Shukrani, Profesa Shukrani ambaye tunajaribu kuzungumzia kuhusu tafiti hizi na kadhalika zake.
Naam.
Itifaki ya